Ni matendo ya wajibu, sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyasumbuka, ndio maisha thawabu na yanayohesabika. Kwangu mimi naona tumepoteza shujaa, tumepoteza role model katika nchi. Kwa hiyo hata kama ukiangalia katika aina ya kazi zangu au inspiration ambayo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunajaribu sana kumquote kama mtu ambaye amefanikiwa lakini kutoka zero to hero. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeni inspire kutoka kwake ni kwamba mafanikio ya watu wengi, mafanikio ya vijana wengi yametokana na quote zake. Quote zake zote ni quote za kishujaa, quote za kutokata tamaa, quote ambazo zinachukua tatizo kulifanya changamoto. Kitu kikubwa ambacho mimi nakikumbuka kwa Dr. Mengi ni philosophy zake. Yule alikuwa ni mwanafilosofia, alikuwa ni mwanafasihi, mwana literature. Hicho ni kitu kikubwa ambacho unajua kuna theory moja inasema kizuri cha kawaida kibaya. Jambo lolote ukiona limeanza kwa uzuri, ukilipa muda litakuwa la kawaida, alafu ukilipa muda litakuja kuwa jambo baya. Jambo lote linaloanza halina kashikashi, baadaye litakuja kuwa la kawaida, alafu litakuja kuwa zuri. Ndio falsafa ya yule Daktari Mengi. Kwa sababu kitu ambacho mimi kwake nakiona ni jinsi ambavyo alikuwa hana negativity katika mind zake, kwamba jambo lolote nyinyi mkilichukua kama tatizo, hata katika level ya kitaifa, yeye anaangalia tatizo lile linawezaje likawa changamoto, linawezaje likawa fursa. Kwa hiyo tatizo analibadilisha linakuja kuwa fursa.